Karibuni ndugu watazamaji wangu katika kipindi chetu kizuri leo, ikiwa na mada husika ambayo inaitwa ubinafsi. Tuangalie kwa uchache ubinafsi maana yake nini. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita self-centered au selfishness. Sasa ubinafsi maana yake ni ile hali ya mtu kuhisi kwamba kila kitu anastahili yeye, yeye anastahili zaidi ya wengine. Pia ni ile namna ya mtu kutaka kujiridhisha katika mambo yote ya mwili na kuona kwamba yeye anastahili kila kitu kwenye hii dunia, ila wengine hawastahili zaidi kuliko yeye anavyostahili. Hiyo yote inaitwa ubinafsi. Na asili ya ubinafsi ni nini? Asili ya ubinafsi ni dhambi. Asili ya ubinafsi ni dhambi, na kila kiumbe kina hiyo asili ya ubinafsi. Sasa nataka tuweze kuangalia vitu ambavyo vikitokea unaweza ukagundua kwamba huu ni ubinafsi. Nimeviorodhesha baadhi ya vitu vichache hapa ambao tunaweza tukiviangalia vinaweza vikatusaidia kuweza kujua kwamba huu ni ubinafsi. Kitu cha kwanza itatokea pale ambapo hutaki kuona wengine wanafanikiwa. Ukiona mwingine anafanikiwa, wewe bado hujafikia ile level, kuna namna moyo utakuwa unakuuma kutokea ndani. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ni hali ya ubinafsi. Kesi ya pili, kujistahirisha na kujipa haki zaidi ya wengine. Wewe unaona unastahili zaidi kuliko watu wengine. Kila fursa inapotokea, kila namna yoyote inapokuwa inatokea, wewe unastahili zaidi kuliko watu wengine. Hiyo pia ishara hiyo inaonyesha kwamba hapo inaonyesha hali ya ubinafsi. Kesi ya tatu ni ile kauli ya kuona kwamba maisha ni haya haya tu. Kuna kauli nyingi tunapenda kuzungumza kwamba maisha ni haya haya tu, kwa maana maisha ni katika mwili tu, ukishakufa basi imepita imepita. Hiyo pia inaonyesha kwamba bado wewe una hali ya ubinafsi ndani yako, kwa kuona kwamba maisha ni haya haya tu, hakuna zaidi ya hapa. Hiyo pia inaonyesha kwamba nini? Ni ubinafsi. Inaonyesha kwamba ni nini? Ni ubinafsi. Kesi ya nne ni kutokuwa na maswali ya kujiuliza kuhusiana na wewe ni nani na kwa nini upo kwenye hii dunia. Ukiona huna maswali ambayo unajiuliza wewe ni nani na kwa nini upo kwenye hii dunia, ujue kwamba hiyo ni pia inaonyesha ni ubinafsi moja kwa moja bila kupepesa macho. Sasa nataka niweze kuzungumzia madhara yanayotokana na ubinafsi. Madhara yanayotokana na ubinafsi, madhara ya kwanza, uhitaji wako utazidi kuongezeka siku hadi siku. Hautatosheka kwa kile utakachokuwa umekipata, lakini utazidi kuona kuna uhitaji zaidi na zaidi. Kwa mfano, labda nimeenda kukopa. Nikikopa nataka nilipe deni la mtu fulani, itabidi nikope tena lingine ili niweze kufidia. Au nataka kuona kwamba mimi nastahili kuwa sehemu fulani, ndipo utakapoamua kutoa rushwa ili uweze kujistahilisha wewe kama wewe kuweza kuwa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo yote ni nini? Ni ubinafsi. Pia sababu nyingine, kupelekea kuwa mwizi na tabia zingine zinazofanana na hizo. Ukishakuwa na hali kubwa ya ubinafsi ndani yako, itakupelekea kuwa mwizi na tabia zingine kama hizo. Mwisho wa siku pia inaweza ikakuletea msongo mkubwa zaidi wa mawazo ndani yako, ambayo inaweza ikakupelekea kufanya madhara mengine, labda kujiua au kwenda kumuua mtu mwingine, kufanya vitu vyote ambavyo vinafanana na hivyo, kwa sababu unaona mimi ndo nastahili kufanyiwa jambo zuri, mimi sistahili kufanyiwa jambo baya, au mimi ndo ambao natakiwa kufanya jambo hili na hili. Kwa nini fulani kanifanyia hivi? Kwa nini huyu kanifanyia hivi? Hiyo yote tunaita nini? Ni ubinafsi, na madhara yake ni makubwa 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 zaidi, kama machache ambayo nimeshakwisha kuyaelezea hapa. Kwa maana utaona kwa nini mimi nifanyie hivi? Mimi bora nife tu, bora nife kwa sababu yeye amenifanyia kitu hiki na hiki. Huo ni ubinafsi, kwa maana wewe hujali kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ili uweze kuwasaidia watu wengine, ila wewe unajijali wewe tu. Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Asanteni kwa hiyo madhara, lakini pia nataka tuweze kuzungumza namna ya kuondoa au kupunguza hali ya ubinafsi ndani yetu. Tunaweza tukafanya vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza hali ya ubinafsi ndani yetu? Kitu cha kwanza ambayo mimi hapa nimeweza kuielezea, kuichanganua, ni kujua asili yako sahihi, chanzo chako.
Kuweza kujua chanzo chako halisi, wewe ni nani. Sisi ni binadamu, lakini kuna zaidi ya binadamu. Tusiwaze tu vizazi 5 vilivyopita au vizazi 10 vilivyopita. Kuna maisha ambayo yalianza mwanzoni, na tukianza kuanza hayo maisha yaliyoanza, na maana haikwepeki, lazima Mungu aingie katikati, kwa maana sisi ni roho. Sisi ni roho. Kama ni roho, ina maana tumepewa mwili, huu mwili tumepewa kwa ajili ya kutimiliza yale matakwa ambayo inabidi tuyafanye kwenye hii dunia, kwenye hicho kipindi chote ambacho tutaishi kwenye hii dunia. Kwa ukianza kujiuliza juu ya asili yako, ukianza kujiuliza juu ya chanzo chako, wewe ni nani, umetokea wapi, asili ya binadamu ni ipi, hiyo itaweza kukupa maswali na kuweza kukusaidia kupata majibu ya kuweza kujua wewe ni nani na kwa nini upo kwenye hii dunia. Pale utakapoanza kujua kwamba wewe ni roho na utakapoanza kumrecognize Mungu kwamba yeye ndio muumbaji na yeye ndio ambaye amekupa pumzi kwa ajili ya kuishi kwenye hii dunia. Kesi ya pili ambayo inabidi nadhani tuweze kuijua ni kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu ili kutuondolea dhambi. Yupo Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu kuja kutuondolea dhambi zetu kwenye hii dunia, ni kwa kila yule atakaye amini. Kwa kuwa baada ya dhambi sisi wote tulikuwa na utu wa dhambi. Dhambi inamaanisha ni ubinafsi ndani yetu. Kwa hiyo sasa, kama tutaweza kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na yeye, na yeye alikuja kuturudishia ule utu wetu wa mwanzo, kuturudishia mahusiano yetu na Mungu yale ya awali, ina maana kwamba tutakuwa huru katika roho zetu, na ndipo tunapewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo ambaye atatusaidia katika kuweza kujua asili yetu ni nani na kwa nini tupo kwenye hii dunia. Swala la tatu ni kupata taarifa sahihi zinazohusu upendo wa Mungu kwako na kuishi kwa hiyo. Swala la tatu, lazima tuweze kupata taarifa sahihi kuhusiana na Mungu ni nani, kwa nini ametuweka kwenye hii dunia, tuweze kujua upendo wa Mungu kwetu sisi. Hiyo tukishagundua kwamba tunapendwa na yeye Mungu na sisi ni roho, hii miili tumepewa kwa ajili ya kutumika tu kwa muda kwenye hii dunia, inamaanisha kwamba lazima tutaweza kujali vile vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba kwenye hii dunia. Amen. Kesi ya nne ni kuwa mtu wa shukurani mara ugunduapo. Mara ugunduapo haya yote ambayo nimeyasema kwamba sisi asili yetu ni roho na Mungu alimtuma Kristo kwa ajili yetu ili kuweza kutukomboa, kutupa uhuru, kutupa amani ndani ya mioyo yetu, kututoa katika hali ya udhambi. Hiyo kesi ya pili. Kesi ya tatu ambayo nilizungumzia ni tukianza kupata taarifa sahihi kuhusiana na Mungu ni nani kwetu. Swala la nne ndio ile ambayo ninalisema, mara tugunduapo lazima tuwe watu wa shukurani, kuweza kurudisha shukurani kwa Mungu ambaye yeye ameviumba vitu vyote kwa ajili yetu. Ameviumba vitu vyote ili tuweze kuitawala hii dunia. Tutaitawala kwa namna gani? Lazima tuconnect, tuhusiane na yeye ambaye ametuumba ili tuweze kupata taarifa kutoka kwake ili ziweze kutusaidia kuweza kujua tunaishi vipi kwenye hii dunia mpaka pale muda wetu utakapoisha wa kuondoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo sasa nimezungumzia ubinafsi, sababu unazoweza ukagundua kwamba huu ni ubinafsi, madhara yake ni yapi, namna ya kuondoa au kupunguza ubinafsi. Swala la msingi la mwisho ambalo napenda ni comment, nasema hivi: tumeumbwa ili kufanya kazi. Tumeumbwa kwenye hii dunia ili kufanya kazi. Hatujaja duniani kutembea tu, tule, tunywe, mwisho wa siku tufe. Hapana, tupo kwenye hii dunia kwa ajili ya kazi maalum. Kuna wito maalum ambao wewe umeumbiwa kuja kufanya kwenye hii dunia, na lazima kila mmoja mmoja wetu aweze kujiuliza hayo maswali, aweze kuufanya ule wito. Ina maana wewe usipokuwa tayari kuufanya huo wito ambao umeitiwa ndani yako, ina maana tunarudi pale pale, wewe unakuwa mbinafsi, unajijali zaidi wewe kuliko kujali matakwa ya watu wengine kwenye hii dunia, kwa sababu upekee ulionao ndani yako utasaidia sana watu sana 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 katika kuweza kujitambua na wao pia kuweza kuishi kulingana na ule upekee ambao Mungu anakuwa amewaumba wao kuja kuufanyakwenye hii dunia. Kwa ndugu zangu, napenda sana nisisitize, hatujaja tu Kuzurura kwenye hii dunia. Muda wetu ukiisha wa kuishi hapa duniani, kila mmoja mmoja wetu ataondoka na hii miili yetu itaenda chini, roho zetu zitarudi kwake yeye aliyetuumba. Na kwenye hukumu ndipo utakapoulizwa, wewe nilikupa kazi ya kufanya kwenye hii dunia, je, uliifanya? Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwasisitiza sana, kila mmoja aweze kuwa na hamasa, kila mmoja aweze kuwa na hamu ya kuweza kujua kwa nini yupo yeye kwenye hii dunia. Hayo yote tukiyafanya na kila kitu kitaenda sawa.